Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba na kusalimu kwa jina hilo, ni maana salamu ya wenzetu Waarabu, lakini Waswahili wanakuambia mambo vipi, Wazungu wanakuambia welcome, Wazanzibar wanakuambia cheche, lakini Wachina wanakuambia ni hao. Karibu sana mtazamaji wa Mashi TV hapa, kubwa zaidi tunazungumza yale mengi zaidi ya kimichezo, huwa tunatoa kile ambacho kinazungumzika mitandaoni, huwa tunakileta hapa na kuweza kujadili na wadau mbalimbali wa soka, kwa maana mashabiki, lakini pia na viongozi mbalimbali katika soka la hapa Tanzania, lakini pia tumuliki taarifa za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania huwa pia tunamulika huko, lakini pia hatugusii tu kwenye nyanja ya michezo, lakini pia tunagusia na zile taarifa zinazojiri katika sekta mbalimbali, kwa maana ya kisiasa, kiburudani, lakini pia nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya mpaka hicho kupata kile ambacho ameweza kupata labda matatizo yote. Lakini kubwa zaidi leo tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa Young Africans mara baada ya mechi ya jana. Kulikuwepo kuna matukio mbalimbali katika pale Lupaso, ni Mzizima Dabi, Young Africans akiwa mwenyeji katika mchezo wa jana akiondoka na ushindi wa alama 3, one of the best hat-trick kutoka kwa Burkina Faso Stephane Aziz Ki akaweza kuwapa wananchi furaha na kutoka pale Lupaso kwa furaha zaidi, huku Azam FC akiambulia magoli mawili, magoli pekee kifungwa na Gibril Sillah, lakini pia na Prince Mpumelelo Dube kwa kupata goli la pili kwa mkwaju wa penati. Penati hiyo iliweza kusababishwa na skipa beki Bakari Nondo Mwamnyeto. Leo tupo na yule yule tena shabiki gwiji, naweza nikamuita hivyo, lakini pia huyu ni mzee wa Kilinge kama kaida yake, tunaenda kuzungumza naye mechi ya jana, tathmini yake ikoje, lakini pia kuzungumza na matukio ambayo iliweza kutokea jana Lupaso pale. Karibu sana mimi Toma na michezo wako leo hata Super Defender zungumza ripota wa Mashi TV official Mtu msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter patikana kama hivyo. Nyuma ya kamera ni Edgar Edgar ambaye anasababisha unapata picha ili kuwa na uangavu kabisa. Mzee wa Kilinge ya bana, 3-2 jana Lupaso, Mzizima Dabi.
No, 3-2. Yake mechi ilikuwa kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Ile mechi ilikuwa kivumbi na jasho na nilitarajia. Niliongea baada ya kuja kunihoji nyinyi Mashi TV, nilikuambieni kwamba mechi hii hatuchezi na wa Madunduka. Na Azam.
Azam.
Yaani hatuchezi na Azam. Hii mechi tunacheza na Madunduka, wazee wa kufa kiume. Na nikaweka msisitizo maandalizi yake hii mechi yaliyofanyika kwangu mimi kwa mzee Kilinge ni zaidi ya Azam. Yaani mimi nafanya maandalizi, nimefanya maandalizi yani kama nacheza na Madunduka. Na ugumu wenyewe niliwahi kuambia hii mechi itakuwa ngumu na ngumu kweli, na mambo yenyewe yamefanyaje? Yameonekana pale jana. Yaani ile weka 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 weke piga boli litembee. Unaelewa vizuri? Ina maana pale ikawa watu wote kila mtu sasa hata huko kwenye mandaumizo huko naelekea watu likopo mavi debe. Yaani mkojo kila mtu unamtoka, iwe shabiki wa Simba iwe shabiki wa Yanga. Kwa sababu shabiki wa Simba yeye akitaka Yanga ifanyeje? Ipotee.
Ipotee.
Shabiki wa Yanga anaona mimi nikipotea hapa inakuwaje? Ni kukaa pale tena juu inakuwaje? Nikae nafasi ya tatu au ya nne huku chini kabisa. Sasa pale ndio ikawa mtihani. Shabiki wa Simba anaombea hao wafungwe ili yeye ashike sukani vizuri. Maana yake mechi ilikuwa kivumbi na jasho.
Sawa. Sawa, mechi ya jana amemaliza sasa, mmerudi kileleni kwa maana mkiwa na alama 16 mkiweza kumshusha ama alikuwa akiongoza Nyama Simba alikuwa na alama 15. Pengine sasa tuzungumzie mchezo wa jana sasa. Tuanzie kwanza kwa mfungaji wa magoli yote matatu Stephane Aziz Ki. Wakati mechi mbalimbali amekuwa akicheza huko nyuma, alikuwa pengine watu wanasema bana hamuelewi hivi hivi, lakini siku ya jana sasa pengine sasa ndo Aziz Ki msimu huu kiatu kinaenda Jangwani.
Mimi nasema Aziz Ki kwanza alikuwa anambeza akili zake zilikuwa tofauti. Hata yule mwandishi wa habari wengine waliokuwa wanambeza akili zao ilikuwa tofauti. Haya yale ilikuwa ni mapito. Mapito yana aina nyingi unajua katika maisha. Yaani kama mtu haja kupiga maisha ikawa yani umepata pesa ukafikia kwenye hadhi ya kwa wewe kulala njaa kwako nadra. Ile 100,000, 300,000, 400,000, 500,000 nadra. Alafu ikawa maisha yako hayo hayo huwezi kumjua yule anayelalamika njaa. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake tunakuja Aziz Ki alipitia katika maisha ambayo ya mpira kokote mwanadamu anaweza akafanyaje? Akapitia. Sasa kuna changamoto aina mbili alikutana nazo. Kwanza alikutana na ubinafsi wa mtu. Alikutana na ugeni wa ligi. Ina maana ikachanganisha pale sehemu hizi mbili. Aziz Ki, ndugu yangu mwandishi Ashushu, mimi siwezi nikakwambia kitu ambacho kilichokuwepo mtu mwingine ikawa waandishi hawezi kukisema vizuri. Aziz Ki kachezea wapi mpira? Ulaya. Angalia vilabu alivyopita, makuzi yake ya mpira. Ina maana mtu aliyokuwa katika mpira huwezi kumfananisha mtu asiyokuwa katika nini? Football. Yaani yule anaitwa bahati. Yaani yule aliyokuwa katika so football ile inaitwa ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Maana yake kumjalia yule mtu kuwa na kiwango kile. Lakini Aziz Ki kalelewa toka utoto wake mpaka anasoma darasa la kwanza mpaka la pili, mali sijui wapi sekondari, mpaka kafika alikofika. Analelewa katika idara ya mpira, analelewa katika misingi ya mpira kutengenezwa. Na ndio maana Aziz Ki kachezea kaenda Spain, ina maana katika vilabu hata Spain, hata ukapata kilabu kidogo, lakini tofauti na wapi na huku kuna kitu unakiongeza, kwa sababu kule unalelewa katika maadili ya mpira na misingi ya mpira na taratibu za mpira. Aziz Ki mitihani ikamwingia tu, akaja wapi hapo nani hapo nani vile Coast. Kufika pale kafika sehemu chuo cha mpira vile vile ASEC Mimosa, sawa ambao kina Tule kina Otule sijui na nani kina Sanya sijui na nani wametoka wapi? Kituo iko iko, sawa. Maana yake na yeye kuweka pale ili ajitafuta fanyaje? Aondoke sasa na misingi tena, yani maana yake. Na ila kwamba imekutana engineer ilikuwa anamtaka engineer, yani kamuona na yeye vile vile akaona hii ASEC ndiyo chuo cha mpira, lakini itanitangaza zaidi nikienda wapi? Yanga Afrika. Nikienda Tanzania Yanga Afrika. Je, ina misingi gani? Ipoje? Hebu niiangalie. Sawa. Ina maana akaiangalia akajua hii inacheza Champion League au shirikisho, haikosi kucheza. Na mimi yani ina maana sitakosa kucheza, au nikikosa mwaka huu nitacheza mwaka ujao. Lazima nitatangazika na mashabiki naye vibe vile vile. Hii timu ina fan base kubwa ya mashabiki. Mimi nitazidi kufanyaje? Kwenda juu. Kaja akakutana na mtihani. Akakutana na mtihani ambayo ndo mambo ya ligi, kuyazoea ligi. Unaona hali ya hewa, uwe mgeni, kwa adapt kachelewa. Sio kila mchezaji anakuja na anaadapt mapema. Kila mchezaji anakuja yani moja kwa moja ana click tofauti. Mchezaji mwingine anaanzia wapi? Anaanzia chini. Mwingine ndo anapanda. Mwingine anaanzia moja kwa moja huyo. Yaani huyo akianza ndo moja kwa moja. Hata Ulaya tunaona. Lakini yule akakutana na kipindi kile naye Fei. Sawa. Kakutana na pale naye Fei, alipokutana naye Fei ikawa tena majanga ameingia. Fei anajiona yeye ndo yeye, Aziz Ki si kitu. Ikazidi sasa na yeye, huo ndo mtihani upande wa pili sasa ninayosemea. Upande wa kwanza ni mtihani wa mpira, kisoka. Yani ile kihali ya hewa, kuizoea ligi, kuzoea miundombinu. Hiyo mtihani wa kwanza. Tunakuja mtihani wa pili aliyokutana naye Fei.
Ushindani sasa.
Sawa, ushindani sasa kujiona nani anatakuwa hapo juu. Iwezekani Aziz Ki kateki over. Yani aliteki ile over. Yani aliteki Tanzania mzima hii. Yani aliteki, yani ikawa mitandao yote yeye tu.
Kwa muda mfupi yani.
Kwa muda mfupi. Fei ilikuwa ndo roho sasa kwa kipindi kile kwamba roho ya nini? Ya Yanga. Lakini watu wakafanyaje? Ile roho wakafanyaje? Ikadrop, wakaishusha. Ikawa kwa Aziz Ki tu. Sawa, Kila mtu Aziz Ki, kila mtu Aziz Ki, kila mtu Burkina Faso, Burkina sijui nini. Yule ndo akaona aha, kumbe sio, ndo pale palipoingia nini? Fitina sasa. Ehe, yani pale palipoingia husuda. Na hakuna kitu kibaya kama husuda. Yani jicho lolote ukimwangalia mtu kwa roho mbaya, inawezekana jicho lako naye linaweza kasema kwa husuda yako uliyokuwepo nayo vile vile. Maana yake Fei akajipanga katika upande mwingine kuzidi kundidimiza kiwango ili asionekane wa maana. Sasa Aziz Ki sasa baada ya kutoka huyu Fei kutoka pale na mizimu yake kwenda upande wa pili na vizulu vyake. Sawa, Alivyoondoka kwenda huko na vizulu, kubaki yeye pale sasa. Mtoto yule tukamuogesha kama tulivyomuogesha Mayele kipindi kile ili afunge, na yeye akaogeshwa akawa safi, tukamwambia piga boli. Boli lake ndio sasa hivi linafanyaje? Linatembea. Hakuna, naweza kusema Tanzania hii hakuna namba 10 kumpita Aziz Ki.
Unataka kuniambia ile kauli watu walikuwa wanafananisha kusema kwamba yani Chama na Aziz Ki. Kwa sasa tunasema Aziz Ki ni zaidi ya Chama sasa.
Yaani kama unavyoona mbingu na ardhi.
Kukutana mpaka kiama mwenyewe Mwenyezi Mungu afanyeje?
Aamue.
Aamue. Lakini hapa ukitaka kwenda katika hiyo mbingu hapa hakuna anayefika huko. Hakuna anayefika. Yaani wote shia katika haya mawingu hii sayari ya kwanza unayoiona hii. Yaani kufika huko ufiki. Ndo sawa sawa sasa Chama na Aziz Ki, mbingu na ardhi. Yaani Chama sio kwamba anamvunjia heshima. Umeelewa? Sio kwamba anamvunjia heshima. Chama huyu unemwona sasa hivi huyu hawezi kufika kwa Aziz Ki. Aziz Ki ana kila kitu. Kwanza Aziz Ki ana kila kitu unachojua wewe, control anazo, spidi anayo, kupiga anapiga, kukaba anakaba. Umeelewa vizuri? Kuchezesha timu anachezesha.
Nakwambia sometimes anakuwa kama kocha uwanjani.
Kusafa na safa. Yaani kila idara yeye yupo. Sio kama tafuteni munipe mimi. Chama tafuteni, yani enyekeni munipe mimi. Sasa hiyo ndo tofauti ya Chama na Aziz Ki. Alafu Chama nani Aziz Ki? Aziz Ki anapiga mbali, ana mapigo yake ambayo Chama hana. Yaani hana mapigo yanayopiga Aziz Ki kwenye mipira. Tanzania hii labda kizaliwe kizazi kingine kinachokuja. Sio sasa hivi.